Ili kufanya zoezi hili la uandikishaji kuwa la huru na haki, umewekwa utaratibu ambapo vyama vya kisiasa vimeruhusiwa kuweka mawakala katika kila kituo cha uandikishaji. Kwa sisi jiji la Dodoma tunavyo vituo vya uandikishaji 666, na nyinyi mnakumbuka kwamba nchi yetu tuna vyama takriban 19 vyenye usajili wa kudumu, na sisi tunaamini kwamba vyote hivyo vinashiriki katika uchaguzi huu, na tulifuata taratibu zote kuwaarifu vyama kuweza kuweka mawakala kwa wakati huu wa kuandikisha ili kuweza kusaidia kuondoa hiyo minong'ono na mambo mengine yote. Naomba nichukue nafasi hii kuwataarifu kwamba kati ya vyama hivyo nilivyovitaja ni vyama viwili tu vimefanikiwa kuweka mawakala mpaka zoezi letu la uandikishaji linaanza. Vyama hivyo ni Chama cha Mapinduzi ambao wao wamefanikiwa kuweka mawakala 666, kwa maana kwamba katika vituo vyetu 666 Chama cha Mapinduzi kina wakala katika kila kituo. Lakini chama kingine kilichofanikiwa kuweka mawakala ni Chama cha Demokrasia na Maendeleo, Chadema. Chadema wamefanikiwa kuweka mawakala 55, na kwa kuwa malalamiko yale yametolewa na viongozi wa Chadema, naomba nitaarifu kwamba wamefanikiwa kuweka mawakala katika kata 6 kati ya kata 41 zilizopo katika jiji letu la Dodoma. Kata hizo ni Kikombo kuna mawakala 9, Nong'ona mawakala 19, Kikuyu Kaskazini mawakala 12, Chamwino mawakala 7, Chihanga mawakala 4 na Mabala mawakala 4, jumla 55. Na kwa bahati mbaya sana hata eneo ambalo limeripotiwa matukio kutokea hakuna mawakala wa Chadema ambao wamewekwa. Lakini ndugu zangu, naomba ni kwenye hili la mawakala niseme jambo moja. Uwakilishi wa chama katika kituo ni kupitia wakala. Kuwa kiongozi wa chama haikupi uhalali wa kuweza kuingia katika kituo cha kujiandikishia na kufanya kile ambacho wewe unataka. Kwa hiyo haimaanishi kuwa kiongozi wa chama umepata kibali cha kutembelea vituo vyote 666 vya kujiandikisha. Kwa hiyo viongozi wa kisiasa hawajapata kibali mtu mmoja kuwa wakala katika vituo vyote 666.
Kwa elimu hizi na mengine mengi, usisahau kutembelea katika kurasa zetu za Facebook, Twitter, Instagram pamoja na YouTube channel.